Ili mzazi na watoto wetu, kwa sababu ndio nguvu yetu, watu waweze kuendelea. Chapter 2, ile mambo ambayo yanasumbua Wakenya, mambo ya afya iko hapo ndani. Sasa inafanya kazi, inafanya haifanyi, hiyo yote iko. Mambo ya corruption ambayo imesumbua nchi yetu, ambaye gavana wenu Bwana Munya amesema, yote iko hapo chapter 3, iko mpaka chapter 10, mambo ambaye itarudisha Kenya kwa uongozi thabiti, uongozi ambaye Wakenya watafurahia na nchi yetu iweze kuendelea mbele. Na yule mtu ambaye ataendesha Kenya ameonyesha, kwa sababu ukiangalia track record ya Fred Matiang'i, si kila Mkenya jamani anaona wakati alikuwa ICT, ile marekebisho ambayo yalifanyika ndio yakaweka nchi yetu technology pahali tuko sasa. Wakati amekuwa ranch, hii mambo ya watu kuja naona shamba ya mtu ambaye anaenda naye, hiyo mambo itakuwa historia kwa uongozi wa Fred Matiang'i. Hii mambo ya security ambayo ilienda mko naye, jameni, hii mjamaa akiwa president ya Kenya, hiyo mambo itakuwa. Leo tutembee njia moja jameni, ile ambaye tumekuja kuwaomba Kenya yote. Umeona vile iko, si hapa peke yake, ndio tunasema kila pahali Kenya tutembee one term, na yule ataongoza Kenya kwenda mbele ni nani? Yule ataongoza Kenya kwenda mbele ni nani? Tumeshukuru kwa niaba ya wazee, najua Njuri Ncheke tuko naye huko Kisii. Sisi mzee tutakuja, tutakutana. Huyu sisi wa Kisii walisema tupeane yeye kwenu, mmekubali yeye? Tumpeane kwa Kenya, na sisi tumekubali kwamba sasa huyu atembee Kenya yote, Kenya yote. Mmekubali yeye? Kenya tumesema tuungane ni one. Jameni, onyesha mikono ni one. Tuombee mtoto wenu anaitwa nani? Fred Matiang'i. Asante na Mungu awabariki.
Thank you, Waziri. Asante sana. Ile ingine ulisema imetoboka. Sasa sijui kama ile shimo imekuwa kubwa zaidi.